Khumera bananga bari Enock Andanje Musambai. Enock Andanje Musambai.
Daktari aliamka vizuri leo, hakuwa na shida yoyote. Daktari hajakuwa na magonjwa yoyote ambayo yanaweza kusema kwamba yanaweza kusababisha kifo, isipokuwa tu the normal malaria on and off. Leo ameamka vizuri, tumejitayarisha vizuri. Amekunywa chai asubuhi, akasema ana mkutano, alikuwa na mkutano upande wa Bulupi, mkutano wa kisiasa. Kisha baada ya chai alijitayarisha akatoka, akaniacha nyuma. Hakuwa mgonjwa, hakuwa na ugonjwa wowote, hata ugonjwa wa moyo hakuwa nao. Lakini kufikia around saa 4 hivi nikapigiwa simu na mmojawapo wa wale walikuwa wameandamana na yeye katika hizo shughuli. Mimi nilikuwa naenda kufanya kazi kidogo upande wa shule mahali nafanya kazi, St. Cecilia Lufumbo. Kisha nikapigiwa simu, nikaambiwa mwalimu amecollapse, amesema hasikii vizuri, tumemkimbiza hospitali. Nikasema sawa sawa, nawafuata. Nikauliza mmekimbiza wapi? Wakaniambia wamekimbiza Kakamega. Nikasema sawa sawa, nawafuata. Sasa nikakimbia, nikaenda shule kidogo, nikafanya kazi kidogo, tena nikapigiwa simu mara ya pili, madam uko wapi? Nikasema niko kwa shule. Nikaambiwa daktari anataka kuzungumza na wewe, njoo haraka. Nikatoka saa hiyo hiyo nikatoka. Nikakuja mpaka Kakamega Oasis Hospital. So wakati nimeingia Oasis Hospital, nilipoangalia nyuso za watu nikajua kuna jambo baya ambalo limetokea.
Huyu ni ndugu yangu, hajakuwa mgonjwa tangu aanze masomo yake ya primary hadi secondary mpaka hii kazi ya walimu mpaka mahali amefika hajagonjeka.
Hata
Amekuwa tu mtu mzima. Nimekuwa nikija hapa akiwa na mikutano tukiongea, na alikuwa ameniambia kwamba yeye ataenda kuwa mjumbe wa Malava.
Sema ya kwamba mwalimu amekuwa mgonjwa ama nini, mimi nimetembea naye, hakuna siku hata moja amesema ya kwamba nasikia mahali fulani, nasikia mahali fulani ama niko na ugonjwa wa fulani. Hapana. Kwa hivyo haya mambo hatuwezi tukasema nini ni mpango wa Mungu. Tuwe watulivu, tusianze kusema oh, nini, oh, ni hapana. Tujue ya kwamba kifo kipo, na ikiwa ni mambo mengine, basi mtu ambaye atatuambia ni daktari, kwa sababu ni lazima postmortem itafanywa na watajua ikiwa ilikuwa ni nini.
Tuwe na utulivu hii wakati ambao tunatafuta kiongozi ambaye ataongoza Wanamalava, na pia tuweze kuwafariji sana hii familia, na tujue kuwa mambo ya Mungu hayaulizi maswali. Mungu ndio anajua, Mungu ndio anachakua, na Mungu ndio anajua nani atakuwa wapi. Lakini la msingi tudumishe amani. Itakuwa bahati mbaya sana, it will be so unfortunate kama mtu anaweza tumia wakati kama huu. Na hiyo mimi naambia watu ambao wamesimama, wale ambao wanatafuta kiti, it will be so unfortunate kutumia wakati kama huo wa huzuni, familia inalia, familia ina mourn, uingize siasa kwa mambo kama haya, na huyo shetani sisi tunasema ashindwe.
alikuwa mzima. Kama anatoka hapa, anatoka hapa, na kama ni mzima.
Kama mzima.
Kuna shida ya ugonjwa hakuna hata kidogo.
Mwalimu shida shikumalile, mwalimu shida shikumalile. Amwalimu, amwalimu, amwalimu azazi abane.